Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Hey. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu. Mungu kweli kweli kweli, ana uwezo wote, yeah. Ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu, yeye hajaumbwa, yeye ana uwezo wote, ana
Je, Yesu akikuuliza leo unampenda kwa moyo wote utasemaje? Utasema unampenda? Kama unampenda ubarikiwe. Bwana akubariki na akuzidishie, uendelee kumpenda zaidi. Lakini kama hakuna, una nafasi ya kumwambia Bwana. Bwana sio dikteta, anaweza kukusaidia ukaanza kumpenda kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote, kwa nguvu zote. Nani yupo leo anataka Bwana mpende?
Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 30. Neno la Mungu linasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Haleluya.
Amen, amen. Basi leo tutajifunza kitu kimoja. Amri kuu ya kwanza. Amri kuu ya kwanza ya Mungu. Ukisoma katika Kutoka sura ya 20 utaona Mungu anataja amri ngapi? Amri 10 ambazo mwanadamu anapaswa kuzitii. Amri ngapi? Amri 10. Lakini nilipokuja kuulizwa katika Marko, Yesu anasema kuna amri ngapi tu? Unazifahamu vizuri. Ya kwanza, pende Bwana Mungu wako. Ya pili, pende jirani yako. Basi amri mbili tu. Maana yake alizirahisisha, zisiwe 10 tena, lakini ziwe ngapi tu? Mbili. Ya kwanza ni kumpenda Mungu, ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi ya kwako. Basi sasa sisi tunajifunza leo amri ile ya kwanza. Tupata nafasi nyingine, naendelea na ile ya pili. Nafasi na amri ya kwanza ambayo inasema ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kumpenda Mungu kwa roho yote, kumpenda Mungu kwa akili zote na kumpenda Mungu kwa nguvu zote. Sasa mimi sio mchoraji mzuri, lakini nijaribu kuchora mchoro, sio mtauona ukiwa mbali huko. Yaani huu nimetengeneza ni mwili wa mwanadamu. Ni mwili wa nani? Katikati hapa kuna roho. Katikati kabisa mwanzoni pale kuna roho katika mwili wa mwanadamu. Iko roho hapa, alafu roho inazungukwa na nini? Na moyo.
Roho inazungukwa na nini? Na moyo. Halafu mwishoni kuna mwili sasa ambao ndio umebeba akili na nini? Na nguvu. Sasa Mungu anasema unapaswa kumpenda Mungu kwa vitu vyote vingapi sasa? Vinne. Sio kimoja wapo, hapana. Sio kimoja wapo, vyote vinne: moyo, roho, akili na nguvu. Unapaswa kumpende Bwana. Sasa mimi nilishangaa kwa sababu mwandishi huyu ameanza na moyo ambao mimi nimeuchora wa pili. Sasa kwani ya kwanza na roho, mpende Mungu kwa roho, kwa moyo? Nataka kusemaje? Wokovu unaingia kwenye roho. Sema roho. Kwa hiyo labda yeye ameanza na roho kwa sababu huwezi kuokoka kutokea nje. Unaokoka kutokea wapi? Ndani. Moyo. Kwa moyo wa mwanadamu ndio unaobeba vitu vyote hivyo kabla ya kuokoka. Una uzinzi, una chuki, una ugomvi. Kwa hiyo anasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa sababu kimetoka kwenye nini? Kwenye moyo. Ndio kinachomtia utii na unajisi kwa vitu vya nje. Ingawa sasa wengine wamecapitalize wakasema hata kunywa pombe basi sio dhambi. Sasa si kitu kinatoka nje. Shida tu ya pombe ni kwamba ukilewa vitu vitoka vya ndani sasa. Anza kutukana, hata mke wako utamtukana, hata mke wako unaweza kumshika bega. Unaamini hilo? Yesu asifiwe sana. Hiyo ni amri. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Ni amri. Na usipofanya unaingia katika hatia. Kwa hiyo tunaona kwamba kutompenda Mungu ni laana. Paulo aliandika akasema kutompenda Mungu ni laana. Sasa wako watu wako nje hampendi Mungu, hao wamelaniwa of course. Ukisoma katika Wakorintho ya kwanza sura ya 16 mstari wa 22 anasema mtu awaye yote asiyempenda Bwana amelaaniwa. Maranatha. Mtu yeyote asiyempenda Bwana amefanya nini? Amelaaniwa. Kwa hiyo hata watu wako nje wanaishi maisha yao, kama hawampendi Bwana basi wamelaaniwa. Na wewe kama uko hapa unaigiza humpendi Bwana, umelaaniwa. Nani anapenda laana? Nani anapenda laana? Hakuna laana. Hakuna mtu anayependa laana. Anapenda kubarikiwa. Bwana atawabariki na kuwalinda. Amina. Nasikia watu wanaitikia. Bwana waangazie uso wake na kuwabariki. Amina. Wanapenda baraka, sio laana. Hakuna mtu anayependa laana. Lakini kama humpendi Bwana, basi wewe una laana. Wakati mwingine mambo yako hayafanikiwi sio kwa sababu hujamtolea. Unajua watu wamekariri kitu kimoja cha kutoa tu. Unajua kumtolea Bwana ni wajibu. Unajua hilo? Kumtolea Bwana ni nini? Ni umtolee ili ubarikiwe. Hapana, hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna Biblia imesema hivyo. Umtolee Bwana ili ubarikiwe. Unamtolea Bwana kwa sababu ni wajibu wako kumtolea nani? Ndio, ni wajibu. Sasa yeye ataamua akubariki au hapana. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu hatuwezi kumlazimisha atubariki kama tunavyofikiri. Mungu ninakutolea ili unibariki. Kutoa ni wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema sasa unatakiwa kumpenda. Tuone kumpenda kwa moyo maana yake nini? Kwamba moyo wote huu tuliouona kabla ya kuokoka umejaa uadui, umejaa ugomvi, umejaa chuki. Mwenzako hata akinunua nguo nzuri wewe unachukia. Badala ya kumwomba Mungu na wewe akusaidie upate fedha, unaweza kumchukia. Mwenzako akipata cheo na wewe unachukia, kwani wamempa cheo, kwani naye ni nini sasa? Kwani anafanya nini? Hatutamuona. Si ndio mnavyofanya jamani? Tutamuona kama cheo hicho atakitumikia. Barikini wala msilani. Biblia inasema, si ndio? Barikini wala msifanye nini? Msilani. Wakristo haturuhusiwi kulaani, tunaruhusiwa kubariki. Kwa kitu kimefanyika, unambariki mwenzio afanye kazi nzuri. Akifanya hivi unampongeza. Ndio Biblia inatufundisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu Wakristo kumpenda Mungu kwa moyo wote. Kumpenda kwa moyo ni kumpenda pasipo lazima, pasipo kushurutishwa. Kwani wewe umekuja hapa kwa kushurutishwa leo? Umekuja hapa kwa kushurutishwa? Umekuja kwa kupenda, si ndio? Isipokuwa tumechelewa, ndio tatizo. Unalolifunga duniani na mbinguni limefanya nini? Tulikubaliana tukutane saa 3. Sasa huyu 3:30 umevunja mkataba na Mungu. Maana naye alifunga akasema saa 3 watu wa Kibada wanakutana kuomba. Hilo nitalisema mpaka nichape fimbo. Si ndio wapendwa? Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Ni muhimu sana kumpenda Mungu kwa sababu hujalazimishwa. Kwa hiyo unampenda Mungu kwa moyo wako wote bila kubakiza sehemu nyingine.
Lakini huyu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa nini? Wa wafalme, Mungu wa mbinguni, aliyekuumba, anayekupa chakula, anayekupa baraka zote. Kwa nini usimheshimu? Kwa nini usimheshimu? Lazima umheshimu. Hata kama ni kwa muda, umheshimu kwa muda. Njoo katika muda aliyosema, mkutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtolee kama ambavyo unaweza. Watu wengine kitangazo matoleo hapa wanasikitika, wanadhani wanakutaka wewe utoe ambavyo huna. Hapana. Wanataka utoe vile ambavyo unavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapata fedha, mtolee Bwana zaka. Zaka ni 1 ya 10 ya mapato yako. Zaka ni 1 ya 10 ya mapato ya kwako. Nimesikia Jumapili iliyopita mtu mmoja alitoa tu 1500. Maana yake yeye ana mshahara wa 15 kwa mwezi. Basi. Sasa siwezi kulaumu kwa sababu ilikuwa ni katikati ya wiki, nimeona leo wengine wameleta, lakini kama hutoi zaka na una kazi ya kufanya, unamwibia Mungu. Biblia inasema leteni zaka kamili wapi? Ghalani mwake, kiwemo chakula kingi. Na wakati mwingine tunamwibia Bwana kwa sababu tunaleta sio zaka kamili. Unatakiwa ulete 15,000 au 100,000, unaleta 50,000. Hiyo ni kumwibia Bwana, hujaleta zaka kamili. Unataka kumtolee Bwana zaka kamili, na hii itakufanyika tu kama unampenda. Kwa hiyo kumpenda kwa moyo ni kumpenda kwa kila kitu ambacho amekupa katika maisha yako. Kumpenda kwa roho. Kumpenda kwa roho pia kunaendana na roho yako jinsi ulivyookoka. Ni maana anasema kuna tunda la nini? Unaweza kunitajia tunda la roho? Mambo ambayo linabeba. Moja, sema tu randomly. Mbili, tatu, nne. Someni Biblia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Ametaja tunda la roho. Ametaja pale tunda la nini? Ukiokoka lazima uaminifu uonekane, lazima ufadhili uonekane, lazima upole uonekane, labda kiasi kionekane. Kuna wanawake wengi sasa wanakosa kiasi, anahudhuria hapa, akitoka pale aende kwenye mkutano mwingine, akitoka pale aende mkutano mwingine, atoka pale mpaka saa 2 saa 3 hajafika nyumbani. Ah, hapo ni kukosa kiasi. Ni jambo zuri unafanya, lakini umekosa nini? Kwa sababu uweka na hata mambo ya familia nao ni kumtumikia Mungu. Hivi ukikuta watoto hawajaoga utakuwa umemtumikia Mungu kweli? Ah, semeni tu, au baba na anasubiri kupikiwa, utakuwa umemtumikia Mungu? Hakuna. Kwa hiyo lazima uwe na kiasi pia, hata kwa mambo mazuri. Sio kwamba kwa sababu tunasikiliza roho, sasa mimi naweza kwenda kwenye semina, naweza kwenda kwenye mkutano wa Injili, nikaenda mahali pengine mpaka saa 4 saa 5 mwanamke hujarudi nyumbani. No, haiwezekani. Baba atakasirika tu. Baba hata mimi siwezi kuwahubiri hapa masaa 5 na wahubiri tu. Hamtakuwa mnakuwa mnasikia sauti lakini hamuelewi. Lazima niwe na nini? Na kiasi pia. Mungu anaweza kuamuru baraka akipenda. Na akiona umempendeza yeye, umempenda kwa moyo, umempenda kwa roho, kwa nguvu, kwa kwani asikubariki? Kwa sababu umetimiza wajibu wako, lakini usifanye hivyo ili Mungu anione anibariki. Hapana. Wewe timiza hayo uliyoelekezwa na Mungu mwenyewe atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Tembea na Yesu mahali pote, uwe kazini, uwe kwenye biashara, uwe shuleni, uwe chuoni, uwe mahali pote, tembea na Yesu. Usimwache Yesu hata za safari moja. Hizi ni misemo kusema uchana turu Yesu ruha nakushughulikia. Hii ni misemo ya watu wasiomwamini Yesu. Huwezi kumwacha Yesu mahali eti umshughulikie mtu kwanza. Alafu kimaliza ndio umchukue Yesu. Yesu ni wa hivyo kweli? Yesu unatembea naye mahali popote unapokwenda. Iwe ni kazini, wajue ni Mkristo. Kuna watu wengi wanasumbuka, hawezi kupata ruhusa hata kuja kwenye semina au kwenye maombi kwa sababu kazini hakuna anayejua kama ni Wakristo. Hakuna anayejua, hata bosi hajui, maana hajaona element yoyote ya Ukristo kwako. Tembea na Yesu. Kama Mungu amekujalia kazi, mshukuru nani? Wengine hawana. Sio kwamba wewe una akili sana eti ulisoma vizuri, wengine mbona wamesoma kuliko wewe, lakini hawana kazi, hawana mali kama ulionayo. Kwa hiyo mtumikie Mungu hata kwa mali ya kwako, mheshimu, lakini mali hiyo isikufanye uheshimiwe hapo. Kuna watu ni vijana, lakini wanaitwa wazee kwa sababu ya nini? Mzee Kamoyo, kwa sababu ya fedha. Hapana, waniite mzee Kamoyo kwa sababu namjua Yesu. Na hata mahali fulani akaandika kwenye Biblia, kama unajivuna jivune kwamba unanijua mimi. Kama namjua Yesu na Mungu, jivune. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kujivuna kwa ajili ya mali. Mali Mungu anaweza kumpa yeyote anayependa. Kwa hiyo kama mimi amenipa kulala kwenye kitanda si cha chumba si cha kamba, sawa tu, na wewe lala kwenye hiyo 5 kwa 6, lakini kifo ni kimoja. Ndio ujue sasa kifo ni Ukizikwa wewe utazikwa mbinguni au utazikwa chini? Chini tu. Tena Wasukuma wenzangu kule Mwanza na Shinyanga wanazika wote na ngozi ya ng'ombe. Ng'ombe anaanza ng'ombe 5,000. Alafu akifa sasa wanachinja ng'ombe moja alafu wanamzika na ngozi. Angalia wanavyokukebei. Sio nakukebei? Kwani usizikwe hata na ng'ombe 5 au 6 zimepangwa huku na huku alafu wewe uzikwe. Unazikwa na ngozi. Kuonyesha kwamba mali sio kitu. Unakufa unaziacha. Kama una mali mtumikie Bwana basi. Kama huna, tumika na kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Yesu akikuuliza leo unampenda kwa moyo wote utasemaje? Unasema unampenda. Kama unampenda ubarikiwe. Bwana akubariki na akuzidishie, uendelee kumpenda zaidi. Lakini kama hakuna, una nafasi ya kumwambia Bwana. Bwana sio dikteta, anaweza kukusaidia ukaanza kumpenda kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote, kwa nguvu zote. Nani yupo leo anataka Bwana mpende? Amegundua kwamba katika maisha yake amepungua mahali, anapenda Bwana msaidie kuendelea kumpenda Bwana zaidi. Nyosha tu mkono wako hapo nitaomba. Asante sana. Barikiwe. Barikiwe sana.
Akauliza, ninyi mwanisemaje tofauti na watu wa nje? Wakamjibu ya kwamba ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe. Wewe hapo ni mkuu kuliko Eliya, maana hauchomi watu, unasamehe hata wale wali kukosea, kwa sababu wewe ni Mungu. Uko hapa mkuu kuliko kiongozi Musa yule wa Torati. Mzigo wako ni mwepesi, nira yako ni laini, unasamehe hata wenye dhambi. Uko hapa mkuu kuliko Samueli nabii yule wa mafuta. Mafuta yako unapaka rohoni kwa Roho Takatifu, hupaki